Suffered in your place on the cross, that he died but rose again, and that he now sits at the Father's right hand until he returns to judge all people at the last day?
Kwamba Yesu Kristo mwana aliteswa mahali pako msalabani, kwamba alikufa lakini akafufuka, kwamba sasa ameketi mkono wa kulia wa Baba mpaka atakaporudi kuwahukumu watu wote siku ya mwisho.
And do you believe in the Holy Scriptures as the inspired Word of God, that by the grace of God every person has the ability and responsibility to choose between right and wrong, and that those who repent of their sins and believe in the Lord Jesus Christ are justified by faith?
Je, unaamini maandiko matakatifu kama neno la Mungu lililopuliziwa, kwamba kwa neema ya Mungu kila mtu ana uwezo na jukumu la kuchagua kati ya mema na mabaya, na kwamba wale wanaotubu dhambi zao na kumwamini Bwana Yesu Kristo wanahesabiwa haki kwa imani?
Majibu hapo.
Haya yote ninaamini kabisa. Je,
Basi. Haya yote nayaamini kabisa.
haya yote ninaamini kabisa. Ya.
Amena.
Haya yote ninaamini kabisa.
All good.
All right, do you intend to, by this act, testify to that all that you are a Christian and a loyal follower of Jesus?
Je, unakusudia kwa kitendo hiki kushuhudia kwa ulimwengu wote kwamba wewe ni Mkristo na utakuwa mfuasi mwaminifu wa Kristo?
Soma.
So you have heard these questions, and now they are going to tell something of their story. So we will start with the eldest to tell something of the story of what his life was like before and how it changed.
Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu sana kwa muda kama na huu. Nafikiri wiki iliyopita nilisimama hapa na nikasema mengi, ingawa haikuwa mengi, na nikasema kwamba mtu kubatizwa ni maamuzi na kuamua kumfuata Yesu kama vile Bwana na Mwokozi, kwa sababu kama ni dhambi, umefanya dhambi nyingi sana ambazo hazimpendezi. Na mimi siwezi nikasema kwamba nilikuwa mwema na wala nilikuwa mbaya. Kwa hivyo Mungu alikuwa anajua vitu vyote ambazo nilikuwa ninafanya, vilikuwa vizuri na vilikuwa vibaya, vyote alikuwa anajua. Siwezi nikaingilia ndani zaidi kusema kwamba nilikuwa ninafanya hiki, nilikuwa ninafanya hiki, nilikuwa ninafanya hiki. Ninapokumbuka wakati nilikuwa kijana kijana kabisa ninakomaa, mimi na kanisa ilikuwa ni vigumu sana. Mimi nilikuwa adui wa kanisa. Wenzangu wote walikuwa wanaenda kanisani, lakini mimi sikuwa ninaenda kanisani. Kwanza mimi nilikuwaga wakati nilikuwa mtoto mdogo sana, nilikuwa mwimbaji sana. Nilikuwa mwimbaji. Hii mambo ya kupiga vyombo nimeanza nikiwa mtoto mdogo sana. Nimefundisha hata wadogo zangu Honorina na Goderiva wakati tulikuwa tunaimba hata msingi. Mimi ndo nilikuwa juu yao. Hiyo kipindi nakumbuka nilikuwa ninapenda kuimba sana, lakini kuna kipindi ilifika mimi mwenyewe nikaacha kabisa na kupiga vyombo kanisani, nikaacha. Na mie sikuwa na kanisa moja ambao nilikuwa naingia. Nilikuwa ninaingia, watu ambao wametoka Kenya wanafikiri wanajua. Nilikuwa ninaingia kwa siku kama leo siku ya Mungu.
Nilikuwa ninaingia karibuni kanisa 6 pale Kakuma. Nikitoka Beteli ninaenda family, nikitoka family ninaenda friend, nikitoka friend ninaenda Baptiste, nikitoka, yani kwa saa moja nilikuwa ninamaliza makanisa yote. Kwa hivyo sikuwa na kanisa ya msimamo kabisa, sikuwa na kwamba hii kanisa ambao wazee wanaingia ndio mimi nilikuwa naingia. Nikimaanisha mzee ninasema baba, mnisamee sana Kiswahili ya Kenya. So baada ya kuwa hapo, hata venye tulikuja hivi nilikuwa ni hivyo hivyo tu. Tulianza hivyo tukayumba tukayumba, lakini nafikiri venye tumekaa mlianza kuniona wakati tulianzisha hii kanisa, tulikuwa ni hivyo hivyo tu. Tulikuwa nakuja, tunabeba watu, tunafanya huduma hapa hadi leo hivi. Kwa hivyo imefika ni wakati wa kubatizwa. Ninaweza sema kwamba ni dhambi, sijui kama ni dhambi za aina gani mtu ambazo hawezi akafanya. Kwa hivyo mtu anaweza akafanya dhambi ama akifanya kizuri afikirie labda amefanya kizuri, kumbe sio kizuri machoni pa Mungu.
Na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kwa hivyo tunashukuru Mungu, imefika ni wakati wa kubatizwa, na kama ni dhambi tutaziacha tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni dhambi tutaziacha. Asanteni sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na mimi namshukuru Mungu kwa kunitoa mbali, maana nilipitia mambo mengi sana, nilifanya marafiki wengi, nilifanya madhambi, nilikuwa napigana, kuchokozana, ndio vilikuwa vyangu. Nilikuwa sikilizagi wazazi yangu, yaani nilikuwa mtoto mbaya sana kunyumba. Lakini sasa mama alinitoa chini akanifundisha, nikamsikia, na mimi nikaamua kumfuata Yesu.
Amen.
Na nitamtumikia Yesu kwa haki na kweli, na mwenye nikosoda wote anisamee, maana hakuna mtu mkamilifu. Naomba msamaha kwa wazazi wangu wote nishawafanyia nisamee, na wengine wote watu baki nisamee. Na mimi naamua kumfuata Yesu kwa moyo wangu. Hakuna mtu ameniforce, mimi pekee nimejitakia. Na namshukuru Mungu kwa yote, na ninaamini kama nitafanya kazi zake. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Hata mjafurahi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa maana ananiwezesha kufika hapa. Nikifikiri ni mengi ambayo nimeyafanya. Nina kwa hesabu zangu za haraka naweza nikasema nimejaza kitabu kazi ya maisha yangu. Nimepitia mengi, nimefanya mambo mengi sana. Nilikuwa mwenye dhambi sana. Ni mtu ambaye sikuwa nasikia shauri kwa wazazi. Nimefanya mambo yangu binafsi bila kufikiria kama na wengine wanaweza kaniongoza nyuma. Nimefanya mambo mengi mpaka mamangu ameumwa akamsio kwa ajili yangu.
Nimewaumiza sana wazazi wangu, ila nachoshukuru Mungu kwa saa hizi nimepata ujasiri na niamua kumfuata Yesu kuwa Bwana Mwokozi wangu. Nimeamini maneno yake, maana anasema ukweli humfanya mtu awe huru. Kwa yote ambayo nimekosea Mungu wangu anisamehe. Nilikuwa mwimbaji, nimeacha kwaya, nimejaribu hata kuingia chumba la maombi, lakini yote imenishinda. Ila natumaini kwa wakati Mungu yuko pamoja na mimi.
Amen.
Najua nitamtumikia kwa haki na kweli hadi maisha yangu yatakapoisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sana Bwana nibariki.
Amen.
So we are going to go down now to the Strand to have the baptisms, and I will give this, I guess, instructions to.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Hakuna madeni.
Wapige picha na mabarua yenu. Tike na ina kembe nalo. Pepe, ona ona. Fanya hivi. Wende uteremshe
Ricardo.
Utaenda na hiyo chini kulala
Ubatizo wa Ricardo na Zabibu na Dorkasi. Hao watu wako kwenye sherehe sherehe wanakula. Hii ni picha iko mama mkwe. Mama mkwe anarembua. Pepe sasa.
Huyu ni mzee Mulolo kutoka Kakuma akisherekea kubatizwa kwa Ricardo, Zabibu na Dorcas.
Nitwaongea kama twaya kwani twaongea.
Okay.
Kama wani twaongea naongea toka nyama kabo mwaliashi.
Mama, wewe unaitwa nani? Kabwe Mwaliasha? Anarembua kweli. Ukimwona mwingine ni fake, huyu ni mzee Samueli Kizumina. Kizumina ndo baba yako papa. Ah. Aha. Aha. Mama watoto sasa. Zainabu Josephine.
Ah ah.
Oh, ni dao no.
Yeye ile saa alifungua.
Dao no huyo.
Muko je pale?
Wala shida haipo.
Ndio si hapa tunakula njugu, Kiswahili ya Kenya ni njugu, hatujui karanga sisi.
Huyo ni mama naye ndo Maria, tokea Burundi, sasa hivi yuko Townsville, anasherekea kubatizwa kwa Ricardo, Zabibu na Dorcas. Mama Pastor Furaha akiwa na mzee huyo, mzee wa viwango bwana. Mzee wa viwango huyo bwana. Mzee huyo, ulivyoona hii sherehe iliendaje?
Na sherehe ilienda mzuri, si mbaya sana. Nimeshukuru Mungu kwa sababu imepita salama,
Ushuhuda wa watu waliobarikiwa, wewe umekufariji namna gani?
imenipa moyo.
Asante. Okay. One, hapa nafika sehemu watu wanaitwa ba Everin. Mmoja Everin, na mwingine Everin. Ukiwaona wengine ni feki, hao ndo wenyewe wa Ricardo.
Jambo Jolie.
Huyu anaitwa Jolie.
Eh,
Siku hizi ulikuwa uonekani, ulikuwa wapi mama?
nipo narudia tu sijali.
Haina noma. Huyo ndo Ricardo aliyebatizwa na watu wana
Mkristo mpya.
hivi. Mama Jolie, alichokishuhudia Ricardo, wewe umekisikiaje?
Kwa kweli nimekisikia, yani nimefarijika, nimesikia vizuri kwa kweli ameongea kabisa, ameongelea pointi yani.
Ulikiona alichokiongea Zabibu akishuhudia mambo makuu aliyoifanya?
Hata machozi linitoka kabisa, Zabibu yani sijue tu.
Una ujumbe gani wa kuambia watu wengine kuhusu kubatizwa?
Nina ujumbe wa kuwaambia na wenyewe wajifunze sasa ili wawe Wakristo wapya, kwa sababu kabla wajabatiza, unajua kuna mtu anapitia mambo mengi, na wale wengine wakisha mkubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi na maisha yao, na wenyewe wasisikie haya, wasisikie aibu kupita pale mbele kuongea kama jinsi Zabibu aliongea, Ricardo vile vile, hata na yule mjomba na Zabibu. Ndio hivyo tu. Mungu awabariki Wakristo wapya.
Okay.
Amen.
Sawa kabisa. Mama Eve, naona unaangalia angalia simu, sijui unaweza ukakuwa na ujumbe kidogo.
Ongea kidogo.
Vraiment mimi nashukuru Mungu sana kuona gisi siku ya leo imepita vizuri na tumesikia ushuhuda wa watu mbalimbali ambao wamebatiziwa. Vraiment tunashukuru sana na ninaamini kwamba wataendelea katika mwenendo wa kimungu. Asante.
Asante sana, nashukuru sana mama.
Asante.
Ujumbe huu lazima ufike kwa watu ambao hawajaokoka bado. Hivyo ndivyo ilivyokuwa sherehe yenyewe. Mungu akubariki unayekwenda kulitazama.